Naitwa Sabasaba Moshingi, mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Biashara Tanzania. Awali ya yote niwashukuru sana wanahabari kwa kuja kwenye banda letu na niwashukuru sana kwa sapoti ambayo mmetupa benki yetu ya biashara kwa kipindi kirefu. Leo hii tumekusanyika hapa katika viwanja hivi vya Mnazi Mmoja katika kuadhimisha wiki ya huduma za fedha ambayo imeandaliwa na wizara yetu ya fedha na mipango, lengo likiwa kuwakaribisha wananchi mbalimbali, wadau na waandishi wa habari ili tuweze kuelimisha umma wetu juu ya huduma mbalimbali zinazotolewa na taasisi za fedha katika nchi yetu ya Tanzania. Nichukue fursa hii kuipongeza sana wizara kwa kuona umuhimu wa kuwa na wiki hii. Benki yetu ya Biashara Tanzania miongoni mwa benki kongwe katika nchi yetu ya Tanzania, na ni benki ambayo mandate yake mojawapo ni kuaddress financial inclusion katika nchi yetu. Kwa maana hiyo, sisi uwepo wetu hapa ni kwamba tuko nyumbani kuhakikisha kwamba tunawapa taarifa mbalimbali za huduma tulizonazo wateja wetu na wale ambao hawajawahi kutumia huduma za kibenki ili waweze kuvutiwa na kuweza kuanza kutumia huduma za kibenki. Jambo lingine ambalo nilitaka niliongelee ni kwamba katika nchi za Sub-Saharan Africa, Tanzania included, utumiaji wa huduma za kifedha bado uko chini sana. Kwa sasa hivi baada ya introduction ya mobile banking pamoja na agency banking, figures zimepanda to around 42% kutoka 23% some few years ago. Lakini bado hizo namba ziko chini sana, kwa sababu ukilinganisha na nchi zilizoendelea kama Japan, Ujerumani ama Marekani, kwa kweli bado tuna kazi kubwa sana ya kuweza kuwaingiza wananchi walio wengi kwenye mfumo rasmi wa kutumia huduma za kifedha. Na sisi bankers tunaamini siku uwekaji amana unapoanza, the day saving starts, siku hiyo ndiyo siku ambapo kupiga vita umaskini kunaanza kutokea. Kwa sababu gani? Mtu ambaye hana savings ya aina yoyote, chochote kitakachomkumba hana pa kuanzia, si ndio? Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania wanaotusikiliza kupitia nyewe waandishi wa habari na wale ambao wameweza kututembelea hapa kwenye vibanda vyetu, katika resolution zao za mwaka huu na miaka ijayo, wachukue liberty ya moja kutembelea mabenki na kufungua account, lakini vile vile kuanza kuweka akiba. La mwisho ni swala la kupata mikopo kwa ajili ya kuongeza kukuza biashara zao. Benki ama taasisi za fedha kazi yake kubwa ni kukusanya amana kutoka kwa hao savers, lakini vile vile kutoa mikopo. Kabla hamjakuja kulikuwa na mwandishi mmoja alikuwa ananihoji maswali. Swali moja alilonihoji ni kwamba masharti. Nikasema masharti ni muhimu sana yawepo kwa sababu mabenki yanatunza hela za wateja. Lakini kwa kutambua kwamba kuna makundi tofauti tofauti, tuna masharti tofauti tofauti, kuanzia wale wadogo kabisa ambao wanaweza kukopa 500,000, 200,000 na mpaka wale wanaweza kukopa billions. Na kwa leo hapa katika banda letu tuna mteja mmoja ambaye alianza kukopa benki hii shilingi 500,000 akiwa hana amana ya aina yoyote. Leo ana mkopo wa zaidi ya milioni 300. Kama mtapata fursa mnaweza mkamhoji pale. Ameajiri Watanzania wengi sana. Kwa hiyo inawezekana so long as wateja wetu wako serious, wanaweza kuanza kidogo na wanaweza kukua mpaka wakajenga na viwanda, wakawa na magari, wakaajiri watu pamoja na changamoto zote zilizopo. Kwa hiyo ninawashukuru sana wanahabari, muambie Watanzania wasiogope mabenki, wasiogope taasisi za fedha, tuko hapa kwa ajili yao.
Naitwa Halima John. Nimeanza benki hii kwa mkopo wa shilingi 500,000. Baada ya kuendelea na mkopo nikafika mpaka milioni 15. Baada ya kufika milioni 15 nikamwambia naombeni mnipe mkopo mkubwa mniwezeshe, kwa sababu mimi sasa hivi nishaenda SIDO, nimepata mafunzo kidogo, nataka nitengeneze viungo. Kaniambia haina shida. Benki hii kaniwezesha, nikaweza kutengeneza viungo, kuleta huko vijijini na kusaga na kuchanganya mimi mwenyewe. Nikawa sasa naendelea mpaka nimenunua magari 7, sasa hivi nina nyumba na ninaendelea na biashara zangu mpaka sasa hivi.
Na mtu anaosema kwamba benki hii benki riba yake ni ndogo sana, na wanakutia hamasa ya kufanya kazi, kwa sababu wanakutembelea, wanakuta unafanya kazi na wanakusaidia, wanakuambia usife moyo, utaenda mbele. Na kweli mpaka sasa hivi maendeleo yangu ni mazuri, nayo magari, nayo nyumba. Na kijana yoyote anaosema kwamba kazi hamna, huyo atakuwa ni mvivu. Kazi zipo, kazi zipo, kwa sababu ukitaka kujikwamua lazima uangalie na maisha yanavyokwenda. Kuwa mimi sasa hivi nahitajika nifanye kazi gani, na kazi zipo za kufanya, kwa sababu hata mimi sikusoma, bali nilichukua tu idea ya kujua kwamba niende nikasome pale, nichukue idea ya vishamba, kilimo pia nayo idea, lakini nikaona bado nitengeneze viungo vyangu. Kwa hiyo kijana yote anaosema kazi hamna ni mvivu, lakini hajafikiria kufanya kazi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.